Mtu mara nyingi sana huwa imebebeshwa na hatima za watu wengine, na ndio maana adui alikuwa anapambana na Yesu kumzuia kwenda msalabani, kwa sababu alijua huyu jamaa akitoboa atafika. Na ndio maana katikati ya yale mazingira, Biblia inasema alipoiona furaha iliyowekwa mbele yake akastahimili msalaba yake kwa ajili ya kesho yake na kila ambacho Mungu alikuwa amewekeza mbele yake, ilibidi ajikaze na avumilie teso yote na yale yote aliyokuwa anafanyiwa. Na mara nyingi sana huwa ninawaambia watu, ikiwa Mungu amekubebesha kitu kikubwa kwenye maisha yako, au na maono makubwa, au na kesho kubwa, au na destiny kubwa, mara nyingi sana omba Mungu akupe neema ya kuona unakoelekea, kwa sababu adui anapokuja anakuja kutupiga vita ili kutuonyesha ya kwamba ndo tumeishia hapo hapo. Na ndio maana Yesu ilifika mahali akalia msalabani, akasema, "Eloi Eloi lama sabaktani," akasema, "Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?" Lakini si kwa sababu Mungu alikuwa amemwacha, ni kwa sababu ya mahali.